Serengeti TV mkoani Pwani wilayani Bagamoyo. Mbunge wa Jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Muharami Mkenge amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi kushiriki vyema sensa ya watu na makazi inayofanyika Agasti 23 mwaka huu. Kutoka Bagamoyo, Risasi Mohamed, Serengeti TV.
Ndugu zangu wana Bagamoyo, wanamuziki, balozi Mwinjuma Muumini na kundi lako, vikundi vya hamasa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya yetu ya Bagamoyo, Bi Zainabu, ambaye amepata dharura kidogo na kuniachia hili jukumu mimi kuwa kama mgeni rasmi katika hafla hii, napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Sensa ya mwaka huu ni ya aina yake, haijapata kutokea. Hamasa iliyopo ni kubwa sana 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 kwa wananchi. Hii inadhihirisha kwamba serikali ya awamu ya sita iko na dhamira ya dhati kabisa kutaka maendeleo ya nchi hii yawe katika kiwango cha juu. Ndugu zangu wana Bagamoyo, wote mnatambua tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa hapa nchini. Kila mwananchi anatakiwa kuhesabiwa. Ndugu zanguni, sensa ni nini? Sensa ni zoezi la kuhesabu watu au kuchukua takwimu za watu waliopo katika nchi ili nchi iweze kupata mipango yake mizuri ya maendeleo. Nchi yoyote duniani inakuwa na sera. Katika sera lazima kuwe na maandalizi ya mipango vile vile ya uchumi katika nchi na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo serikali yoyote duniani lazima ihesabu watu wake kwa ajili ya kupanga mipango yake ya maendeleo. Na sisi kwa Tanzania, tarehe 23 mwezi wa 8 ndio siku yetu ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya sensa ya kuhesabu watu wake. Hivyo basi, nawaomba ndugu zanguni wote wananchi wa Bagamoyo, tujitokeze kwa wingi siku hiyo, tuwepo majumbani kwetu kusubiri kuhesabiwa, kwa sababu hii ni zoezi muhimu sana. Ndugu zangu wana Bagamoyo, katika swala la sensa, serikali kuna mambo ambayo inatazama. Mwalimu Nyerere alizungumza, Tanzania inahitaji mambo manne: kuondoa umasikini, ujinga na maradhi. Mambo matatu. Katika mambo hayo ya kuondoa umasikini, ujinga na maradhi, haya vile vile yanazingatiwa katika sensa. Kuondoa ujinga ina maana kwamba lazima shule zijengwe, na shule haziwezi kujengwa bila kujua idadi ya watu waliopo katika sehemu husika. Katika swala la kuondoa maradhi, lazima serikali ijue sehemu husika kunatakiwa vituo vya afya vingapi, kunatakiwa zahanati ngapi, kunatakiwa hospitali ngapi, ili watu waweze kupata matibabu. Pamoja na kuondoa umaskini vile vile, serikali lazima inatakiwa ijue mipango ya watu wake. Kwa mfano Bagamoyo tuna wavuvi. Serikali lazima ijue kwamba kwa Bagamoyo, wavuvi wa Bagamoyo inaweza ikawasaidiaje katika sekta yao ya uvuvi. Kwa wakulima inataka ijue inaweza ikawasaidiaje wakulima wa Bagamoyo katika kupata huduma za pembejeo za kilimo na mambo mengineyo. Kwa upande wa mifugo au wafugaji, serikali vile vile inataka ijue ni wangapi wafugaji na wanataka wawasaidieje katika huduma zao za kimifugo. Hiyo ndio dhana kubwa ya sensa. Kwa hiyo siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mjitokeze kwa wingi sana majumbani mwenu, mbakie muweze kuhesabiwa. Ninawaomba ndugu zanguni, siku hiyo ya tarehe 23 na siku zitakazoendelea, makarani wa sensa wakija, muwape ushirikiano wa kutosha sana, kwa sababu wao wanakuja kuhoji maswali. Maswali yote ambayo watakayohoji Muwajibu kwa usahihi kabisa bila kuwachanganya au kuambia maneno yote ambayo ni mabaya, kwa sababu wako katika lengo zuri la kuisaidia nchi yetu. Ndugu zanguni, kwa wale wote ambao siku hiyo watalala katika nyumba za wageni, hata mtu wa Bagamoyo siku ya tarehe 23 pengine umeamua uende kulala hotelini au gesti na mkeo au rafiki yako, basi wakija maafisa wa sensa wakikugongea hata na taulo toka, nenda kahesabiwe kusudi tuweze kujua. Vile vile wale wasafiri ambao wanafanya kazi za usiku, kwa mfano wavuvi, Mheshimiwa Mkurugenzi hapa amezungumza, wavuvi kutakuwa na boti maalum ambayo itatembea kwenda kuwatafuta huko baharini walipo kwa ajili ya kuhesabiwa. Hii ni hatua kubwa sana ambayo Bagamoyo katika halmashauri yetu tumeifikia. Kwa hiyo la msingi kabisa tunataka sensa hii ifanikiwe ili watu wote wajulikane idadi yao. Ndugu zanguni wana Bagamoyo, sensa ni jambo muhimu sana. Sensa ni jambo muhimu sana. Tarehe 23 tutokeze majumbani mwetu, tubakie ili tuweze kuhesabiwa. Nataka nisisitize pia, nataka kusisitiza kwa wale wenzangu wana mimi ambao wanawake wawili, hebu acha taarifa zako kwa mke mmoja ili usihesabiwe mara mbili. Taarifa zinatakiwa zipatikane za mtu sehemu moja tu ambao amelala. Isije ikatokea umelala kwa mke mkubwa, mke mdogo kwa anaandikisha jina lako kama umelala pale, itakuwa hesabu inajichanganya. Kwa hiyo hii habari nafikiri tuizingatie sana, tuhesabiwe mara moja. Wale wanaume wenzangu ambao tuna nyumba mbili mpaka tatu, tuwaambie wake zetu, jamani, leo mimi nitalala sehemu fulani, huku hesabu msiniweke. Hiyo itatusaidia kuondoa kufanya hesabu mara mbili mbili. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bagamoyo, nawaomba siku ya tarehe 23 tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutuletea maendeleo. Tukubali kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Nafikiri sote tuko tayari kuhesabiwa. Kwa hayo machache nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.